Hello guys, mambo. Leo nataka tujifunze kupika adas, nionyeshe venye mimi napikanga adas zangu. Hizo ndizo adas. Tutachanganya na viazi, kuna nyanya hapo na kuna ututu vitu, by the way, ututu vitu nimesahau jina yake. Then kuna kitunguu, kuna kitunguu saumu, kuna garlic na kuna ginger na kuna hiyo pilipili hoho, alafu kuna viungo zote hapa. Kuna chumvi, kuna pilipili, kuna cinnamon, kuna kamon, kuna hii maji, kuna hii inaitwa powder, curry powder, kuna hii curry powder, kuna hii turmeric, kuna hii onion powder, kuna black pepper na kuna haya majani. So tunaenda nawaonyesha venye mimi napikanga, na hii ndio mafuta, na hapo hivyo kuna maji ya mchele hapo. Na mimi naitwa Zamzam Rehema na mimi nakuanga huku Gulf. Mimi huanga nahimiza watu kukula zile vitu natural na kukunywa, kutumia zile vitu unaweza pata kwa jikoni ya Mwarabu. Kama hii inakuanga ni dawa, hii ni dawa, kila kitu, hizi viungo zote ni dawa, na mimi hufundishanga watu venye unaweza kuitumia kama dawa na uweze kupata vitamins na minerals, because tunajua huku Arabuni tunakosa sana vitamins na tunakumbwa sana na magonjwa, ikiwa ugonjwa hatari wa sukari huku kupata Gulf ni haraka sana. Na mkumbuke adas ni nzuri. Niliwafundisha kwa video ingine nikasema mkulange adas nyingi, mchele kidogo. Every time make sure mchele yako ni kidogo kuliko nini, yani unakula mchele kidogo, unakula vegetables nyingi kama utazipata. Hata ni heri ukule kuku kubwa na ukule mchele kidogo, kwa sababu mchele unapata huku Gulf tunakula glucose nyingi kwa mwili, tunakula kila dakika na kila siku, na inaweza kutu affect miili yetu baadaye, hiyo glucose inakuwa nyingi. Kwa hivyo karibuni kwa my YouTube channel, naitwa Zamzam Rehema, na please kama ndio mara yako ya kwanza kuona videos zangu, please subscribe my YouTube na ufinye kengele juu ya kupata notification. Shukran sana. Haya, tunaendelea na upishi wetu. Tunaendelea na si mnaona venye nimewaambia hizi tu nyanya zinaendanishanga tu na hizi viazi hivyo, si mnaona zimekufa zote, zimemashi zote. Then naeka viungo zangu zote naeka, na kwa sababu sina mtu wa kunishikia simu, ndio hivyo tunaenda kidogo kidogo kienyeji, lakini tunasema alhamdulillah. Hivyo hii ni adas, hii ni adas, na adas iko na njia nyingi unaweza ukapika. Kuna njia moja nilikuwa nimefundishwa na madamu wangu, unachemsha kwanza adas then unapika, lakini nikakuja nikagundua pia unaweza ukapika hivi, kwa sababu nakumbuka kitambo tulikuwa tunapika ndengu na nilikuwa napika hivi. So hivi na ndengu ni the same, within seconds 5 adas zinakuanga zimeiva. Kwa hivyo nataka kuweka adas ndio ienda iivanishe na viazi. So viazi unaiacha kidogo inaiva tu kidogo kabisa, then unaweka adas, then uweke maji. Na sina dania, sina kuzbara, cause nilisahau kuitisha kuzbara na mokoro hayuko, madamu wangu hayuko, ama Waiguru hayuko. Kwa hivyo itabidi tutakula hivyo bila kuzubara. Lakini kuzubara, coriander haiwezi ikafanya tukose kukula. So hii ni chakula yetu, na hata nikimpikia siku hizi napikanga hivi mpaka anashangaa niza, kwani siku hizi unapikaje? Juu nimekuja kunotice hii style ni nzuri. Na hapa mnaona mchele wangu unachemka, ndio hivyo. Hello. Sasa nimezikoroga, mnaona nimekoroga, zimeshikana vizuri, zimechanganyikana vizuri. Bismillah, naenda kuweka sasa maji. Naenda kuweka maji. Sasa hapa maji utapima kulingana na venye unataka. Mi sitakangi sikuwe na maji nyingi sana, natakanga zinakuwa thick. Na ujue uzuri wa adas, usiache iive. Kama sio ya supu, usiache iive ishikane sana. Ehe, kama sio ya supu.
Lakini saa zingine inakuanga tricky sana. Inachanganyanga mtu kuiacha hivyo. Kwa hivyo ndio hiyo adas yangu. Sasa within dakika 5 itakuwa imeiva. Within dakika 5, acha niongeze maji kidogo. Within dakika 5 itakuwa imeiva. Hii ni kitu ya kupika tu dakika 1. Nataka kuweka hii tomato paste. Hii tomato paste. Mimi ingekuwa ni zangu peke yangu singeweka, na ndio maana ninaweka kidogo, lakini kuna watu wenye wanapenda ile kala yake tu, na mi napenda zikiwa tu hivyo. Kishaweka turmeric mimi kwangu inakuanga ni sawa, but sasa kuna wenye wanapenda hii kala yake. Kwa hivyo acha niweke kwa sababu wapate ile ladha yenye wanataka, kwa sababu kwangu haina shida, naweza nikatumia, lakini siipendelei sana kwa kila chakula. Yani kuna zile chakula naona ni muhimu, kuna zile chakula naona si muhimu. Kwa hivyo acha nichemke. Dakika kitu kidogo chakula inaiva. Guys, adas zangu sasa zimeiva na pia mchele nataka sasa kuiondoa. Hivyo zimeiva tu, ziko sawa zikiwa hivyo. Unaweza ukaziona. Sasa ni ya kukula mchele. Ndio guys, chakula yangu imeiva. Kwa sababu nilisema sina dania, naiweka hivyo. Pia hii itakuwa iko sawa. Bas, chakula yetu imeiva. Alhamdulillah. Na msisahau kusubscribe my YouTube channel, angalau atatufikisha tu 200. 200 nitashukuru tu sana kwa sababu hapo nimefika ni Mungu. Na wenye mmesubscribe mnakujanga kuwatch my video, may Allah bless you. Asanteni sana na appreciate, nashukuru sana sana sana. Na msisahau kama uko Gulf, usisahau kukula healthy. Ujue ile kitu yote unakula hiyo ndio itasababisha mwili wako ikuwe nzuri ama ikuwe na shida. Kwa hivyo chakula kama hii ni nzuri sana. Kumbuka kukula mchele kidogo na kukula vegetables nyingi. Hii unaweza kula na chapati, unaweza kukula pia na kobos, lakini ukumbuke kitu yote iko na glucose tunahitaji kidogo tu kwa mwili yetu. Sawa? Kwa hivyo mkuwe na siku njema. Thank you. Guys, adas zangu sasa zimeiva na pia mchele nataka sasa kuiondoa. Hivyo zimeiva tu, ziko sawa zikiwa hivyo. Unaweza ukaziona. Sasa ni ya kukula mchele. Hii ni chakula nzuri sana na hata mapishi yake ni haraka haraka. Haraka haraka unamalizana nayo. Kwa hivyo bila kusahau Team Strong wenye wenzangu tunafanya kazi huku, tuangalie sana lishe chakula yetu, tuangalie, tujaribu tu kukula zile vitu zitatuongezea vitamins kwa mwili na zitatupatia faida kwa mwili, kwa sababu unapata huku kuna shida nyingi sana ya magonjwa na ya kukosa vitamin. Na unaweza ukanipata kwa TikTok kule na kuaga na madawa za kila aina, nikifundisha watu kuhusu madawa. Kwa hivyo unaweza nipata pia kwa TikTok, jina tu ni hii Zamzam Rehema, unaweza nipata huko. Na please usisahau kusubscribe my YouTube channel, angalau tufikishe hata 200, si ndio? Hii ni chakula nzuri sana na hata mapishi yake ni haraka haraka. Haraka haraka unamalizana nayo. Kwa hivyo bila kusahau Team Strong wenye wenzangu tunafanya kazi huku, tuangalie sana lishe chakula yetu, tuangalie, Tujaribu tu kukula zile vitu zitatuongezea vitamins kwa mwili na zitatupatia faida kwa mwili, kwa sababu unapata huku kuna shida nyingi sana ya magonjwa na ya kukosa vitamin. Na unaweza ukanipata kwa TikTok kule na kuaga na madawa za kila aina, nikifundisha watu kuhusu madawa. Kwa hivyo unaweza nipata pia kwa TikTok, jina tu ni hii Zamzam Rehema, unaweza nipata huko. Na please usisahau kusubscribe my YouTube channel, angalau tufikishe hata 200, si ndio? Ya, tunaendelea hapa, tunaendelea na upishi wetu. Na nitaweka hutu tu vitu hutu kwa black, hutu tu vitu sijui tunaitwaje, na ni kama nilikuwa ninakumbuka na nimesahau. Hivyo tunaendelea. Hello guys, tunaendelea. Sipendi sana kuacha kitunguu inaiva inakaa brown sana. So nimeweka nyanya. Ikikaa brown tena sana zaidi, wanga ina ile ladha yake inatoka. Na nataka kuweka pamoja kimoja kimoja tu na viazi. Hizi nyanya kwa sababu sitaweka maji, kwa sababu siweki maji, hizi nyanya zitamash, zita nini? Zitakuwa mashed. Juu siweki viazi maji, juu pia tunaenda haraka haraka juu ya time. Kwa hivyo tunaendelea. Hello. Sasa nimezikoroga, mnaona nimekoroga, zimeshikana vizuri, zimechanganyikana vizuri. Bismillah, naenda kuweka sasa maji. Naenda kuweka maji. Sasa hapa maji utapima kulingana na venye unataka. Mi sitakangi sikuwe na maji nyingi sana, natakanga zinakuwa thick. Na ujue uzuri wa adas, usiache iive. Kama sio ya supu, usiache iive ishikane sana. Ehe, kama sio ya supu. Lakini saa zingine inakuanga tricky sana. Inachanganyanga mtu kuiacha hivyo. Kwa hivyo ndio hiyo adas yangu. Sasa within dakika 5 itakuwa imeiva. Within dakika 5, acha niongeze maji kidogo. Within dakika 5 itakuwa imeiva. Hii ni kitu ya kupika tu dakika 1. Si mnaona venye nimewaambia? Hizi tu nyanya zinaendanishanga tu na hizi viazi. Hivyo si mnaona zimekufa zote. Zimemashi zote. Then naweka viungo zangu. Viungo zangu zote naweka. Na kwa sababu sina mtu wa kunishikia simu, ndio hivyo tunaenda kidogo kidogo kienyeji, lakini tunasema alhamdulillah. Hivyo hii ni adas. Hii ni adas. Na adas iko na njia nyingi unaweza ukapika. Kuna njia moja nilikuwa nimefundishwa na madamu wangu, unachemsha kwanza adas then unapika. Lakini nikakuja nikagundua pia unaweza ukapika hivi, kwa sababu nakumbuka kitambo tulikuwa tunapika ndengu na nilikuwa napika hivi. So hivi na ndengu ni the same. Within seconds 5 adas zinakuanga zimeiva. Kwa hivyo nataka kuweka adas ndio ienda iivanishe na viazi. So viazi unaiacha kidogo inaiva tu kidogo kabisa. Then unaweka adas, then uweke maji. Na sina dania, sina kuzbara, cause nilisahau kuitisha kuzbara na mokoro hayuko, madamu wangu hayuko ama Waiguru hayuko. Kwa hivyo itabidi tutakula hivyo bila kuzbara. Lakini kuzbara, coriander haiwezi ikafanya tukose kukula. So hii ni chakula yetu, na hata nikimpikia siku hizi napikanga hivi mpaka anashangaa niza, kwani siku hizi unapikaje? Juu nimekuja kunotice hii style ni nzuri. Na hapa mnaona mchele wangu unachemka. Ndio hivyo. Hello. Sasa nimezikoroga, mnaona nimekoroga, zimeshikana vizuri, zimechanganyikana vizuri. Bismillah, naenda kuweka sasa maji. Naenda kuweka maji. Sasa hapa maji utapima kulingana na venye unataka.
Mi sitakangi sikuwe na maji nyingi sana, natakanga zinakuwa thick. Na ujue uzuri wa adas, usiache iive kama sio ya supu, usiache iive ishikane sana. Ehe, kama sio ya supu. Lakini saa zingine inakuanga tricky sana. Inachanganyanga mtu kuiacha hivyo. Kwa hivyo ndio hiyo adas yangu. Sasa within dakika 5 itakuwa imeiva. Within dakika 5, acha niongeze maji kidogo. Within dakika 5 itakuwa imeiva. Hii ni kitu ya kupika tu dakika 1. Hii ni chakula nzuri sana na hata mapishi yake ni haraka haraka. Haraka haraka unamalizana nayo. Kwa hivyo bila kusahau Team Strong wenye wenzangu tunafanya kazi huku, tuangalie sana lishe chakula yetu, tuangalie, tujaribu tu kukula zile vitu zitatuongezea vitamins kwa mwili na zitatupatia faida kwa mwili, kwa sababu unapata huku kuna shida nyingi sana ya magonjwa na ya kukosa vitamin. Na unaweza ukanipata kwa TikTok kule na kuaga na madawa za kila aina, nikifundisha watu kuhusu madawa. Kwa hivyo unaweza nipata pia kwa TikTok, jina tu ni hii Zamzam Rehema, unaweza nipata huko. Na please usisahau kusubscribe my YouTube channel, angalau tufikishe hata 200, si ndio? Nataka kuweka hii tomato paste. Hii tomato paste. Mimi ingekuwa ni zangu peke yangu singeweka, na ndio maana ninaweka kidogo, lakini kuna watu wenye wanapenda ile kala yake tu, na mi napenda zikiwa tu hivyo. Kishaweka turmeric mimi kwangu inakuanga ni sawa, but sasa kuna wenye wanapenda hii kala yake. Kwa hivyo acha niweke kwa sababu wapate ile ladha yenye wanataka, kwa sababu kwangu haina shida, naweza nikatumia, lakini siipendelei sana kwa kila chakula. Yani kuna zile chakula naona ni muhimu, kuna zile chakula naona si muhimu. Kwa hivyo acha nichemke dakika kitu kidogo, chakula inaiva. Guys, adas zangu sasa zimeiva na pia mchele nataka sasa kuiondoa. Hivyo zimeiva tu, ziko sawa zikiwa hivyo, unaweza ukaziona. Sasa ni ya kukula mchele. Ndio guys, chakula yangu imeiva. Kwa sababu nilisema sina dania, naiweka hivyo pia, hii itakuwa iko sawa. Bas, chakula yetu imeiva, alhamdulillah. Na msisahau kusubscribe my YouTube channel, angalau atatufikisha tu 200. Ehe, 200 nitashukuru tu sana kwa sababu hapo nimefika ni Mungu. Na wenye mmesubscribe mnakujanga kuwatch my video, may Allah bless you. Asanteni sana, na appreciate, nashukuru sana sana sana. Na msisahau kama uko Gulf, usisahau kukula healthy. Ujue ile kitu yote unakula, hiyo ndio itasababisha mwili wako ikuwe nzuri ama ikuwe na shida. Kwa hivyo chakula kama hii ni nzuri sana. Kumbuka kukula mchele kidogo na kukula vegetables nyingi. Hii unaweza kula na chapati, unaweza kula pia na kobos, lakini ukumbuke kitu yote iko na glucose, tunahitaji kidogo tu kwa mwili yetu. Sawa? Kwa hivyo mkuwe na siku njema. Thank you. Hello guys, mambo. Leo nataka tujifunze kupika adas, nionyeshe venye mimi napikanga adas zangu. Hizo ndizo adas. Tutachanganya na viazi, kuna nyanya hapo na kuna ututu vitu, by the way, ututu vitu nimesahau jina yake. Then kuna kitunguu, kuna kitunguu saumu, kuna garlic na kuna ginger na kuna hiyo pilipili hoho, alafu kuna viungo zote hapa. Kuna chumvi, kuna pilipili, kuna cinnamon, kuna kamon, kuna hii maji, kuna hii inaitwa powder, curry powder, kuna hii curry powder, kuna hii turmeric, kuna hii onion powder, Kuna black pepper na kuna haya majani. So tunaenda nawaonyesha venye mimi napikanga, na hii ndio mafuta, na hapo hivyo kuna maji ya mchele hapo. Na mimi naitwa Zamzam Rehema na mimi nakuanga huku Gulf. Mimi huanga nahimiza watu kukula zile vitu natural na kukunywa, kutumia zile vitu unaweza pata kwa jikoni ya Mwarabu. Kama hii inakuanga ni dawa, hii ni dawa, kila kitu, hizi viungo zote ni dawa, na mimi hufundishanga watu venye unaweza kuitumia kama dawa na uweze kupata vitamins na minerals, because tunajua huku Arabuni tunakosa sana vitamins na tunakumbwa sana na magonjwa, ikiwa ugonjwa hatari wa sukari huku kupata Gulf ni haraka sana. Na mkumbuke adas ni nzuri, niliwafundisha kwa video ingine nikasema mkulange adas nyingi, mchele kidogo. Every time make sure mchele yako ni kidogo kuliko nini, yani unakula mchele kidogo, unakula vegetables nyingi kama utazipata. Hata ni heri ukule kuku kubwa na ukule mchele kidogo, kwa sababu mchele unapata huku Gulf tunakula glucose nyingi kwa mwili, tunakula kila dakika na kila siku, na inaweza kutu affect miili yetu baadaye, hiyo glucose inakuwa nyingi. Kwa hivyo karibuni kwa my YouTube channel, naitwa Zamzam Rehema, na please kama ndio mara yako ya kwanza kuona videos zangu, please subscribe my YouTube na ufinye kengele juu ya kupata notification. Shukran sana. Haya, tunaendelea na upishi wetu. Tunaendelea.